Hiyo jukumu mojawapo kuwa na siri na moyo wa kujituma katika utendaji kazi wa kutetea haki za mtoto.
Kuhusu kamati za kuwalinda watoto, sababu zitakapokuwa zimeundwa hizi kamati, kwa hiyo ulinzi wa watoto unaweza ukaimarika na watoto wakawa na hali nzuri ya kiusalama.
Na baba na nyie mna wajibu kabisa ya kukaa na kuzungumza na watoto kwamba njoo mwanangu, leo shule imekuwaje? Nini kimetokea shuleni? Unajua mara nyingi unakuta mtoto anaweza akalawitiwa kutoka hapa. Watafiti wanasema kwenye kile kipengele kile cha pale kutoka nyumbani mpaka shule au kutoka shule kipindi anarudi nyumbani. Kwa hiyo kufuatilia yale maendeleo madogo madogo ya mtoto inaweza ikamsaidia. Kwa kina baba na kina mama sote tuna hiyo kazi.
Mtoto ana haki ya kulindwa. Kwa hiyo hapa natakiwa nichukue jukumu la kuanza kuwalinda watoto.
Kwa majina naitwa Audax Boniface Kakuru, ni mwenyekiti wa kijiji cha Uwalili. Kilichonifurahisha kwenye semina ya leo kwanza ni pale ambapo shirika la kwa wazee limetukumbuka sisi watu wa kata ya Kashasha kwa ajili ya kutupatia elimu hii ya ukatili kwa watoto.
Lakini kama tulivyosema habari nyingine, yani hatua ni hizi hizi. Kwa hiyo usione kwamba tumeongelea sana mtoto wa kike kubakwa ukaona kwamba tumesahau pia mtoto wa kiume kulawitiwa. Hapana. Hapa tuko kwa ajili ya watoto wote. Ndio maana tunasema mtoto, hatukutaja kwamba mtoto ni yule wa kike ambaye miaka yake yuko chini ya umri wa miaka 18 au umri wa miaka 17 na miezi sijui 11. Tumesema tu mtoto, ina maana ni wa kike pamoja na wa kiume.
Wajibu wa mzazi kwa mtoto, kwa mfano kumpeleka shule, kumpa mahitaji muhimu kama chakula, kama huduma za afya na kumlinda pia.
Mimi nilichofurahi kujifunza hasa nikajua ukatili wa watoto. Ukatili wa watoto wale wengi tulikuwa tunajua kwamba mfano kuuza pombe ndani ya familia kwamba sio ukatili, kumbe tunawakatili wenyewe watoto wetu. Na kuwatuma sigara, walio wengi tulikuwa tunajua kama tunawakatili watoto wetu. Hicho hasa nimefurahi.
Kwa majina naitwa Claudia Amon kutokea kijiji Rwagati. Mimi nilichofurahia, nimefurahia kujifunza jinsi tulivyofundishwa jinsi ya kuishi na watoto wetu. Afu pia nimefurahi kuelimishwa, maana kuna mambo mengine waga tunayafanya lakini kwa kutojua, lakini mengi nimejifunza na nimefurahia sana.